Ahmed Ally, leo upo Dodoma ambapo lengo kubwa ni kwa ajili ya mechi ya kesho. Una neno gani ambalo unawaahidi wana Simba kuendea mchezo wa kesho?
Tunamshukuru Mungu tumefika salama Dodoma kwa ajili ya mchezo wetu wa mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo kwetu tunakuwa ni mchezo wa kiporo na maandalizi yote yamekamilika. Tumefanya mazoezi yetu ya mwisho katika uwanja wa Jamhuri. Ni ishara ya kwamba sasa tuko tayari kwenda kuitumikia Simba katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Maandalizi yote yamekwenda vizuri. Wachezaji wetu wote ambao walicheza mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar wote wako vizuri. Tunaendelea kuwakosa Chama, Miquissone pamoja na Inonga ambao bado wana majeraha, lakini nyota wengine wote wako timamu na wako tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Sisi kama Simba Sports tunatambua ugumu wa mchezo huo, lakini tunatambua zaidi umuhimu wa mchezo huo kwa sababu ni mchezo ambao unatusogeza karibu zaidi kufikia malengo ya kushiriki Ligi ya Mabingwa msimu ujao. Kwa hiyo tunaingia katika mchezo huo tukiwa na malengo makuu ya kupata ushindi, na kwa aina ya maandalizi ambayo tumeyafanya na ubora tuliokuwa nao kwa siku za hivi karibuni unatupa matumaini makubwa ya kufanya vizuri katika mchezo huo.
Ahmed, Yanga tayari umetangazwa ubingwa, lakini pia nafasi ya pili mpaka sasa bado anaishikilia Azam. Kwa upande wako wewe kama msemaji wa klabu ya Simba, uwezekano upo wa kuwa nafasi ya pili?
Ya, uwezekano upo kwa sababu mechi bado ziko nyingi. Tumesalia na mechi nne ambazo tunachopaswa ni kushinda tu mechi hizo nne, ndipo tutakuwa na nafasi nzuri ya kusema kwamba tumemaliza ama hatujamaliza. Kwa hiyo uhakika wa kushinda mechi nne tunazo kulingana na ubora tuliokuwa nao hivi sasa, na kwa mantiki hiyo uhakika wa kumaliza nafasi ya pili ni zaidi ya 100%.
Kumekuwa kuna sintofahamu kuhusiana na Kibu Denis. Yamekuwa ni maneno ambayo yanasemekana kwamba hawezi tena kuendelea kuwepo klabu ya Simba, anahamia upande wa pili, yani klabu ya Yanga. Kuna kweli ndani yake katika hilo?
Kibu ni mchezaji wa Simba, kwanza ana mkataba na Simba mpaka mwisho wa msimu. Mwisho wa msimu haujamalizika, na sisi kama Simba tayari tumeshafungua mazungumzo ya kuongea na Kibu kwa lengo la kumwongezea mkataba. Tunatambua umuhimu wake na thamani yake, na hivyo tungependa kuona tunaendelea na huduma ya Kibu Denis. Na kwa kuwa tunamhitaji Kibu Denis, basi hatoenda klabu yeyote ile, na hakuna klabu yeyote Tanzania hii ambayo ina uwezo wa kumchukua mchezaji wa Simba ambaye tunamhitaji. Kibu Denis tumetangaza wazi ya kwamba tunamhitaji, na kwa mantiki hiyo Kibu Denis atabaki Simba Sports Club mpaka mwisho tutakapoamua sisi huu ndo mwisho wa Simba na Kibu Denis. Otherwise Kibu Denis ataendelea kubakia Simba mpaka tamati.
Je, semaji la Kafu kuhusu Inonga vipi? Msimu ujao tutakuwa naye?
Inonga na mkataba bado na Simba mpaka 2025. Kwa hiyo kubaki ama kuto kubaki kwake ni sababu kuu, yani kwanza lazima atabaki kwa sababu ana mkataba, lakini kama itatokea ofa yoyote ambayo inazungumzika tutaamua cha kufanya, lakini status wise Inonga na mkataba na Simba, na hivyo ana jukumu la kuitumikia Simba mpaka mwisho wa mkataba wake.
Wana Simba, yani namaanisha mashabiki wa timu ya Simba, wamekuwa wakilalamika mara nyingi sana kuhusiana na mechi baadhi ambazo zilikuwa Simba hawafanyi vizuri, na wakawa wanalalamikia wachezaji ambao wamesajiliwa, mfano kina Jobe. Vipi msimu ujao tutarajie kuna wachezaji wengine ambao watakuja kwa ajili ya kuifanya Simba iendelee kuwa bora?
Yapo mabadiliko makubwa ambayo tunakusudia kuyafanya kama uongozi, na muda ukifika, kwa maana ya muda usajili, tutatangaza wale wote wapya ambao wanaingia na wale ambao tutaona hatuendelei nao kwenye safari yetu vile vile tutawatangaza. Na imani yetu ni kwamba tutafanya usajili mkubwa, usajili mzuri. Watu watakaoingia manake watakuwa na uwezo wa kufanya makubwa na mazuri ndani ya Simba Sports Club. Ni muhimu kuwaomba tu wana Simba watulie, wawe watulivu. Sisi kama uongozi kwanza tunaumizwa na matokeo yasiyoridhisha, na ili kutatua hilo manake lazima tukafanye usajili mzuri. Lakini lazima watu watambue ya kwamba usajili ni vitu ambavyo havitabiriki.
Unaweza ukamchukua mchezaji alikotoka alikuwa mzuri, lakini akifika hapa anashindwa kuonesha makali yake. Lakini yote kwa yote tutafanya usajili mzuri, usajili mkubwa kwa lengo la kuisaidia Simba zaidi.
Sawa. Kuhusu wachezaji wa ndani kwa sasa tunaona Mgunda anawatumia sana. Ni uongozi ndo ambao ulimtaka watumie wachezaji wale kwa ajili ya kumsaidia kumalizia msimu huu au ni yeye idea yake ambayo alikuja nayo pale Simba?
Wachezaji ambao wameongezeka matumizi ni wawili tu, ni Ladack Chasambi pamoja na Edwin Balua. Na huko nyuma walikuwa wachezaji wengine wanatumika wachezaji wa ndani vile vile. Kwa hiyo ni mwalimu na falsafa zake, mwalimu anaangalia anahitaji nini kwa ajili ya kuisaidia Simba kupata ushindi.